Wanakijiji wa Kandui na Bumula hii leo waliamkia shambulizi kutoka kwa majambazi wasiowajua. Majambazi hao waliokuwa wamejihami kwa mapanga walivamia vijiji vitatu na kutekeleza unyama huu.
Kufikia sasa tuko tunawahudumia. Kuna wawili ambao ninaona ndio wako vibaya sana. Mmoja mkono ilikatwa, kuna mwingine alikatwa theater, lakini alikatwa kichwa, lakini bado tuko tunawahudumia.
Kati ya waliojeruhiwa ni watoto 12, wanawake 17 na wanaume 20, huku wengine 40 wakipata majeraha madogo madogo.
We want vigilance in the Department of Security so that lives can be saved. We are worried. We don't know what will happen tonight. We don't know what will happen the next day.
Si mara ya kwanza kwa tukio kama hili, kwani juma lililopita mwalimu mmoja alikatwa kichwa na kuuawa huku mkewe akinusurika baada ya kupata majeraha. Aidha, mfanyabiashara mmoja aliuawa na majambazi hao. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.